Karibu wastani wa watu 600 wanaripotiwa kupoteza maisha nchini Italia kila siku na kuifanya nchi hiyo kuwa ndio iliyoathirika zaidi duniani kutokana na virusi vya corona vinavyosababisha homa ya mapafu. Kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, hadi sasa zaidi ya watu 5,000 wamepoteza maisha nchini humo. Kupitia gazeti la Risasi linalochapishwa na kampuni ya Global Publishers, ilifanikiwa kuzungumza na Mtanzania aliyeko nchini Italia anayefahamika kwa jina la Vanessa Mbamba na kusimulia jinsi hali inavyotisha nchini humo. Vanessa ni mkazi wa eneo la Terracina kusini mwa mji wa Roma nchini humo. Vanessa ambaye anaishi na mwanaye na Mite anasema wapo kwenye hofu kuu kutokana na janga hilo la virusi vya corona. Anasema hali inatisha kutokana na wingi wa vifo vinavyotokana na watu walioambukizwa homa hiyo. Akisimulia mkasa huo kwa njia ya simu akiwa amejifungia ndani, Vanessa anasema hakuwahi kukutana na hali kama hiyo maishani mwake tangu amezaliwa. Vanessa ameolewa nchini humo miaka mingi iliyopita. Anasema ni jambo lisilosimulika kwani watu wamekata tamaa ya kuishi na kutamani kupelekwa wakaishi kwingine ambako hakuna janga hilo. Nikinukuu hapa anasema hivi: Namshukuru Mungu, mtoto wangu anasoma kwa njia ya Skype, programu ya Microsoft ambayo mwalimu anafundisha kwa video na wanafunzi kufuatilia kwenye simu majumbani. Hiyo ndio inamsaidia hadi sasa mtoto wangu anaweza kuendelea na masomo huku akiwa nyumbani. Aliendelea kusimulia kuwa kuna wakati anatamani wale wanaojifanya wanga na kupaa na ungo wafike nchini humo ili wawasaidie watu kwa kuwarudisha makwao, kama yeye anatamani angerudishwa Tanzania. Aidha anasema kuwa kinachomuumiza zaidi ni kwamba wanaokufa ni wazee, hivyo ana wasiwasi kuwa baada ya janga hilo kupita kutakuwa hakuna wazee kabisa nchini humo. Namnukuu tena Vanessa: kuna wakati nakaa ndani nawaza, maana kutoka sitoki hata kidogo, zaidi ya kuzunguka ndani tu. Ikifika jioni ni kusikiliza kwenye taarifa ya habari waliopoteza maisha. Jamani, maisha tunayoishi huku ni magumu mno. Naiombea Tanzania jamani, hili janga lisisambae kama hivi, maana ni hatari kubwa mno. Vanessa alimaliza kwa kuomba Watanzania kufunga na kumwomba Mungu ili hali hiyo iliyopo nchini humo isiweze kufika nchini Tanzania, kwani makanisa mengi nchini Italy yamegeuka kama mochwari. Katika juhudi za kukabiliana na janga hilo, Italia imeamuru kufunga karibu biashara zote hadi Aprili 3, isipokuwa zile za muhimu kama zinazohusika na ugavi wa mahitaji muhimu nchini kote. Waziri Mkuu wa Italia Giuseppe Conte amesema huduma hizo ni pamoja na maduka ya kuuza chakula, maduka ya kuuza dawa na huduma ya posta ni miongoni mwa huduma zitakazoendelea kufanya kazi kwa ajili ya kukimu mahitaji ya watu kila siku. Idadi ya vifo ulimwenguni kote kutokana na janga la virusi vya corona imefikia zaidi ya watu 15,000 huku zaidi ya watu 300,000 wakiwa wameambukizwa. Takriban watu bilioni 1 kote duniani wamebaki majumbani mwao, wakati ambapo nchi kadhaa zimeweka amri ya kutotembea bila ya kuwa na sababu maalum katika harakati za kuzuia kuenea kwa maambukizi ya virusi hivyo. Mkurugenzi wa shirika la afya duniani WHO Tedros Adhanom amesema anaamini njia ilizotumia China kukabiliana na mlipuko wa maambukizi hayo zinaweza kutoa mwanga wa matumaini katika kupambana na janga hili, ingawa wapo wanaohoji ikiwa mkakati wa China unaweza kufuatwa na nchi nyingine. Viongozi wa kidini wanaunga mkono hatua za watu kubakia majumbani mwao ili kuepusha mikusanyiko mikubwa ya watu ambapo hatari ya maambukizi inaweza kuwa kubwa zaidi. Kwa upande wa Tanzania, idadi ya watu ambao wamepata maambukizi ya virusi vya corona bado ni 12 kama alivyotangaza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli Machi 12 mwaka huu, ambapo mtu mmoja ambaye ni Isabella wa mkoani Arusha alibainika kuwa amepona.
Achana na sabuni nyingine.
Ukiziogea mara zikuwashe, hazina mapovu. Sasa nakupa hii mpya. Warembo wote na vijana watanashati wanatumia sabuni za Fahari Yetu Product. Ni sabuni bora na salama za kuogea. Zinatengenezwa hapa hapa Tanzania. Zinatengenezwa kwa mimea asili kabisa isiyokuwa na kemikali. Povu kama lote. Ni kiboko ya bakteria wa ngozi, miwasho, mikunjo na makunyanzi ya ngozi. Sahau kabisa mabaka, mba, ukurutu, madoa na chunusi. Sahau kabisa. Fahari ndiyo kiboko yao. Ngozi yako itakuwa nadhifu, laini, nyororo na yenye mvuto daima. Tunazo sabuni za Fahari Manjano, Fahari Mgagani na Fahari Luxury. Nenda kwenye duka lolote la Mangi, usiulize sabuni bali uliza sabuni za Fahari, atakupa chap chap. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0785708012 au 0754525929. Sabuni za Fahari ni baba lao.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.